Mwanahasbilioni Harmonize ameshambuliwa na baadhi ya mashabiki wa Zuchu mara baada ya kuweza kufanikisha kufikisha idadi ya watazamaji milioni 4 ama 4 kupitia video ambayo inaenda kwa jina la KWIKWI Official Music Video Dance, na wengi wameweza kumshambulia kwa sababu wanasema haiwezekani video dance na sio official dance ishindane na nyimbo ambayo Harmonize ametumia nguvu nyingi. By the way, kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kukutana na hayo, ninayo yote kwa ajili yako, lakini pia ninazo story nyingi kuhusiana na Konde Boy kwa kile ambacho pia na yeye kimejitokeza, lakini pia namna ambavyo reaction imejitokeza, kwa nini pia ameweza kulinganishwa na Zuchu na video ambazo Harmonize pia ameweza kuingizwa nazo kwenye ligi ninazo, na niko tayari pia kukusogezea mwana Hasbilioni ili uweze kuwa miongoni mwa wale pia ambao watakuwa wamezipokea hizi story ambazo ninazo kwa ajili yako. Ninatambua wewe ambaye unanisikiliza kwa mara ya kwanza, huenda bado hujasubscribe, lakini pia unayo nafasi ya kusubscribe na kujiunga na wana Hasbilioni kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia kwa kubonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye hii story kamili kwa undani zaidi. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilioni video ya KWIKWI ambayo ni dance video, sio official music video, imefanikiwa kuweza kutinga nafasi ya kwanza na imekaa kwenye nafasi ya kwanza on trending kwa zaidi ya wiki moja, wakati nyimbo za Harmonize zingine ambazo zinafanya vizuri, in short zile ambazo zinafanya vizuri ambazo hata mimi ni miongoni mwa wale ambao nazipiga karibia kila inapoitwa leo. Kwa mfano Ameloa umekuwa ni moja kati ya wimbo ambao nautumia sana, lakini pia Leave Me Alone ambayo alimshirikisha moja kati ya warembo waimbaji na wachakarikaji sana Abigail, lakini pia moja kati ya nyimbo zingine ambazo zinafanya vizuri ikiwemo Nitaubeba, unaambiwa watu wameanza kuzishindanisha na hiyo video dance ambayo Zuchu ameachia. Na sababu kubwa zaidi ni mara baada ya KWIKWI kutimiza watazamaji wapatao milioni 4, wakati Ameloa official music video ikiwa na watazamaji milioni 3. Kwani shida iko wapi hapa mwana Hasbilion? Harmonize kuwa na milioni 3 ndo shida kwa kisa KWIKWI imetimiza watazamaji milioni 4? Ama ndo maoni ya kila shabiki na vile ambavyo anafikiria? By the way, pia Abigail na Harmonize kwenye Leave Me Alone leo ameachia video ambayo tayari ina watazamaji zaidi ya 40,000, lakini kwa zaidi ya wiki mbili yenyewe ina watazamaji 634,000. Watu wanamshambulia wakiwalinganisha wote wawili. Of course, na comment kama hii ya Juma anasema asishindanishwe tena na Makonde. Shida iko wapi kwenye hizi video? Ama ni kwa sababu hii imefanya vizuri wakati hii nyingine maybe haijafanikiwa kufanya vizuri zaidi? Mimi kazi yangu ni kuwa nawasogezea. Nadhani hii story sina budi kuiweka tu kwa mfumo huu mwingine ya kwamba video ya dance, video ya kucheza ya Zuchu imefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji wapatao milioni 4 na kukaa nafasi ya kwanza on trending kwa zaidi ya wiki moja. Swala la kuwashindanisha, naomba nikuachie wewe kwenye upande wa comment section uniambie kwa upande wako, ipi ni video kali, ipi ni ngoma kali kati ya hizo ambazo umezisikia? Niambie kwa njia ya comment.
To you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. Killers, let's go with another one. Go! Twende. Twende. Niwasikie, sema yo yo. Sema yo yo. Sema yo yo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,